Walikuja watu wa Kameruni wakati wananiomba niende kwao, wakasema tunaomba utupeleke mahali kanisa lilipozaliwa. Niliwabeba askofu mkuu, makamu askofu, katibu mkuu pamoja na mtunza hazina mkuu mpaka Igare. Na nikamwomba kijana wangu Tambikeni, andaa mkutano wa Kipentekoste wa Injili nihubiri nao. Niliwapa practicals kaza. Kwanza nilikaa nao mwezi mmoja nikiwa na madarasa kila siku asubuhi kuanzia saa 2 napiga darasa mpaka saa 9 kwa mwezi mmoja. Nikawapeleka kapo kabibi ambako mme wake ndio alikuwa dobi wa wazungu, kazee sana. Kalipokuwa kanatuelekeza, nisikilize sasa, nahitimisha uamsho wetu namna tulikotoka, yani na kufikisha Igale palivyokuwa. Yani Igale iliyokuja ikafumuka mpaka Masama hii, umeelewa? Mpaka ikaenea nchi nzima. Ile Igale ilikuwaje? Huyu ndio jamaa huyu ambaye ameshuka. Unaelewa Paul Dare, jina namuita Paul Dia. Ameingia jamaa akajichimbia huku anafanya kazi za useremala. Umeelewa? Ili ajilishe. Wakati anaanza hana washirika, anapasua mbao mwenyewe katika msitu wa Rungwe pale. Haleluya. Huku anafanya kazi, lakini alipoondoka akaondoka na wasimamizi wa msitu wote kina Mbayo walikuwa pale. Sasa baada ya miezi hiyo 6 ya kufundisha Life of Christ, alifundisha maisha ya Yesu kwa mwezi 6, Life of Christ. Angalieni strategies. Basi ukiangalia jumbe zetu za leo, watu hawayajui maisha ya Yesu. Wewe kaulize, yani wewe kaulize maswali. Siku moja nilikuwa nafundisha, yani watu walichoka. Hebu kajaribu kuuliza maswali mepesi tu, mepesi. Nakwambia hapa naogopa tu nikiuliza wachungaji wataaibika sasa, na kuaibisha waheshimiwa sio vizuri. Swali la kwanza, taja mitume 12 wa Bwana Yesu. Mnaonaje hapa nikianza kuuliza sitaaibisha waheshimiwa hapa? Nitaaibisha waheshimiwa. Lakini those are the basics. Swali la pili, taja siku 6 za uumbaji na nini kilifanyika kila siku. Waheshimiwa hawana habari. Ila leo utaona muujiza, leo utapokea. Haya, piga makofi, shangilia. Yuko Bwana hapa. Yuko wapi Bwana? Hawezi kuwepo bila neno lake. Yeye huja alithibitishe neno. Hasa neno halipo atakujaje? Na Bwana akiwepo huwa atuambiani yupo, kila mmoja lazima atamuona. Huyu wa mpaka tuamshane amka yupo, sio Bwana huyu, ni Bwana wa kwako. Hata wapagani huko Bwana hapa akishuka, hao walioko huko nje watajua pale kwenye kanisa chuoni pale Bwana kashuka. Na hii ndio technique of mission. Napoongea mission haya mnisikie. Ilipoungua ile nyumba wakamkabidhi wakamwacha, ndipo akaanza. Alipoanza sasa nirudi pale tulipofika pale, kale kabibi kaanza kakatupeleka kwanza kwenye kanisa la kwanza lilishavunjwa, ila kuna msingi tu. Kakasema sasa wanangu, maana walisema tuonyeshe kila kitu bibi. Hakajui Kiswahili, kanatumia Kinyakyusa, nilikuwa natambikeni anatafsiri. Kakasema sasa hapa wanangu ndiyo mama. Kanisa ilikuwa hivi, kulikuwa na mlango hapa na mlango mwingine pale. Alafu njia ya kuja kanisani ilikuwa ni hii. Lakini sisi washirika ilibidi tutengeneze njia yetu. Tukasema kwa nini bibi? Kakasema kwa sababu kama ukichelewa Paulo Dia akapita kwenye njia akaingia, ukija kupita wewe kama umesengenya unadondoka njiani. Sikiliza aliyezaa Assemblies alivyokuwa. Sikiliza, yani jamaa linapita linaacha upako.
Washirika wanapokuja kuingia wanachujwa barabarani. Nendeni Igale, sijasikia kama kamekufa kale kabibi kapo. Na wengine nyinyi wa Mbeya hapo hapo hamjaenda. Uliwahi kwenda baba? Umekaona kale kabibi? Kapo eh? Safi. Akasema tena mlango wako, mlango ilikuwa miwili, tunaruhusiwa kuingia wowote, lakini huwa anaoingia tuliuacha. Maana akishaingia, ukipita kama ulikuwa na mawazo mabaya ukafika mlangoni unaganda pale. Kwa hiyo Waswahili wajanja wakakwepa njia yake na wakakwepa mlango. Kwa hiyo ujanja ule ule hata sasa umo ndani ya kanisa, ujanja. Sasa mnanielewa wapi tumetoka? Is crucial important. Hapo ndipo tumetoka, kwenye nguvu ya namna hiyo, kwenye upako wa namna hiyo ambao jamaa linapita linaacha impact barabarani, linapita linaacha upako barabarani. Huko ndiko tumezaliwa. Sasa jipime na mahali ulipo. Mahali ulipo leo, mchungaji mzima analalamika, anasema kuna agent kanisani kwangu. Marehemu mchungaji. Agent maana yake wakala wa nani? Wa shetani. Maana yake mwakilishi wa nani? Yuko mle. Unakaa naye. Sasa wewe ni mchungaji. Yaani hata kwenye mshirika hupo. Una shughuli zako tu. Kama wewe unapinga, kamsombe huyo wakala mlete kanisani kwangu. Uone kama atamaliza nusu saa. Na nimeshapokea baadhi ya washirika ambao nashukuru wanipigia simu. Wananiambia huyu ametushinda, huyu ana test. Niambie hebu mlete. Kwani alimaliza wiki, siku ya kwanza tu chini. Siongea juu juu. Maana unajua tusitajane. Jamani, mnaelewa? Mnaelewa? Hilo lizee lilikuwa limejaa upako. Mimi nikasema sasa hawa rafiki zangu, unajua West Africa wamesoma eh? Wamesoma wenzetu, yani ukienda Nigeria na Cameroon na huko unaondoa Tanzania kwa wasomi, hamna kitu. Umeelewa? Yani kuwa na PhD 4 5 kwao ni kawaida. Sisi bado tunasumbuka na ka PhD kamoja. Yani 4 5 ni kawaida. Moja ya kazi ambayo waliniomba niwasaidie nini kwenye kachuo kao. Wakaniambia sasa ongea, mgeni rasmi ongea na nani? Na dean of na academic dean wetu. Akanipa CV yake kwanza, akaniambia nina PhD 2, sasa hivi namalizia ya 3. Ndio nimepewa huyo nimwelekeze. Yani unakuta mtu mtaani anaendesha bodaboda ana degree 4. Eh? Ni kweli, lakini anaiendesha kimkakati, miezi 6 hayuko kwenye bodaboda. Hiyo kitu wa Nigeria wajanja, sio wajanja, yamesoma majamaa. Ikifika mahali lazima ataanza maisha. Kwa hiyo hawa maaskofu walikuja wote walikuwa na degree 4 4. Wewe unaongea na watu wana degree ngapi? 4 4. Umeelewa? Wakamuuliza mama huyu bibi maswali magumu. La kwanza akamwambia, bibi, tuambie, unaonaje hali ya kanisa letu na kanisa la kwenu, unaonaje? Bibi yule alijibu majibu mimi yaliniogopesha. Akasema hali ya kanisa ya sasa imekufa. Kale kabibi kale kakasema imekufa. Kaka wakakauliza swali gumu zaidi. Nikasema hivi, hawa jamaa kusoma kwao kwingi kumewaharibu akili nini? Huyu bibi mzee huyu anamuulizaje swali? Akasema tuambie sababu gani zimeua. Kaka, umekaona kale kazee unakauliza maswali hayo eh?
Anajibu maswali huwezi kuamini. Kakajibu hivi, kwa kuwa mmeniambia nitawajibu wachungaji. Sababu ya kwanza, wachungaji wa leo wanapita juu juu, hawachimbi neno. Copyright. Wanapita juu juu, hawachimbi neno. Wanaenda juu juu, hawachimbi neno. Kazee ka miaka 98 sasa hivi kanakuwa kwenye 100. Hawachimbi neno. Ni kweli si kweli? Sababu ya pili, kakasema Roho Mtakatifu ametoroka na hatujui alikoelekea. Walianza kulia wale watu, wakasema bibi tuombee, wakapiga magoti, akasema aka nyinyi ni wachungaji. Nikamwambia bibi, hawa sio wachungaji, usiwaone kama wachungaji, waone kama wanao. Wewe kalianza kuomba, jamaa ni chini. Waliondoka kama nyati waliojeruhiwa wale jamaa. Ndani ya mwezi mmoja walifanya mabadiliko ambayo mpaka leo wanaendelea nayo. Hata nilipoenda kwao nikakuta wamefanya matengenezo wanaume. Walipata mahali pa kuanzia. Ndugu zangu, hatuwezi bila kujua where are we starting, wapi tuanzie. Hata kwenye uamsho nalia sana kwenye kitabu changu hiki, where are we starting? Tunaanzia wapi and how are we starting? Those are crucial issues. It's not a mabu issue. So swala tu la twende twende twende, hapana. Jamaa ndio akaweka gia pale, nguvu nyingi zikaanza kutembea, zikaikamata Mbeya, baadaye zikakamata Kilimanjaro, baadaye zikakamata Mwanza, baadaye zikakamata Dodoma, baadaye zikakamata Mashariki pale Temeke, kanisa likazaliwa. Yani ikaanza kwenda, lakini inatoka mahali pamoja, jamaa moja lililoamua liwalo na liwe, lakini Yesu lazima asikike, liwalo na liwe. Jamaa limeamua kuwa dhabihu, jamaa limeamua kufanya kazi kwa gharama yote, limeamua kufa ndipo liishi. Nataka niwaambie, tunahitaji watu wa kuamua bila kupindisha. Umeamua, umeamua, lazima kitokee. Haijalishi shetani gani atasimama njiani, haijalishi adui wa namna gani atasimama njiani, ni lazima kupenya, lazima yeye apishe, no retreat, lazima ni mbele, ni mbele. Ni kama kutoka Misri, Bwana anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, hakuna kurudi nyuma. Eti kuna nini? Hakuna sababu ya kurudi nyuma. Kwa nini? Kwa sababu hatujaagizwa na mwanadamu, hatujaagizwa na rais wa dunia, hatujaagizwa na rais wa Umoja wa Mataifa, hatujaagizwa na wakuu wa EU, hatujaagizwa na yeyote. Aliyetutuma na anayetupeleka ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa mamlaka yake tunakwenda as people of authority, hakuna wa kutuzuia. Maana amesema nitalijenga kanisa langu, hata malango ya kuzimu yajapoinuka hayatalishinda. Kanisa ni watu, maana yake nitainua watu ambao hata kama shetani ainuke na silaha zake atapisha yeye. The devil must surrender. Lazima shetani asurrender. Lazima shetani asurrender. Lazima shetani asurrender. We will never surrender. We will never give up. Winston Churchill alihutubia hotuba fupi kuliko hotuba zote. Baada ya Oxford University kufanya vizuri, wamemwita atoe hotuba akiwa waziri mkuu. Aliposimama akasema mara tatu, never give up, never give up, never give up. Akateremka akamaliza hotuba ndani ya dakika 5. Kila mlango wa ofisi ya Uingereza ikabandikwa never give up, never give up, never give up, never give up. Na Yesu amesema usiogope, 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 nenda, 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 nenda.
No retreat. Hakuna kumwangalia adui sura yake. Lazima yani hatumwangaliagi adui. Daudi kama angemwangalia Goliath asingethubutu hata kunyanyuka. Lelewa sana, wala ulielewi jeshi la Sauli wewe. Sikiliza, mashujaa miongoni mwa mashujaa wa Sauli alikuwa Shama, kaka yake na nani? Na Daudi, na Eliabu kaka yake mkubwa. Hawa walikuwa miongoni mwa mashujaa walioua simba. Walioua simba. Ili uwe shujaa katika Israel, shujaa wa kuaminika, lazima uweze kumuua simba ukiwa peke yako. Na Daudi anajitofautisha na kaka zake, maana kwa kawaida wa simba wanakamata mkia, unaanza kumchoma huku, unamshughulikia. Anasema ni kweli mashujaa hao wako Sauli wameua simba, lakini mimi hushika ndevu zake. Tofauti na wao, mimi hushika ndevu zake. Huenda hilo hulielewi context yake, kwamba wote tumeua simba, lakini namna ya kumuua tunatofautiana. Wengine wanashika mkia, na kwa kuwa simba hawezi kugeuka inabidi wamshughulikie, lakini mimi tofauti na mashujaa hushika ndevu zake, hushika ndevu zake. Maana yake you must confront the devil. Lazima umkabili shetani, umkabili uso kwa uso, umkabili uso kwa uso. Sikiliza nikwambie, hakuna kulia, hakuna kudeka, hakuna kudeka deka. Tuna watumishi anadeka deka. Oh, unajua meme hata kiatu kizuri sina, toka hapa. Hatuendi kwa kiatu, wala pepo haziangalii kiatu. Yani hata peku peku pepo zitaondoka. Kwani Elia alikuwa na ubora gani wa kimwili? Mshipi wa ngozi na ngozi anavaa na chakula nzige na asali, kwisha habari. Lakini leo unamwadimaya Elia na masuti yako. Sikiliza nikwambie, no retreat. Bwana hataki watu waoga, hataki watu waoga, hataki watu waoga, hataki watu waoga. Na umisheni hautaki watu waoga, hautaki watu waoga. Kama wewe ni mwoga, nenda nyumbani ukalale kwa jina la Yesu. Gideon akapewa jeshi la watu 32,000. Ya kwanza akaambiwa tangaza wanaoogopa na kutetemeka warudi wakakae na wake zao. 22,000 waoga. Oh, nataka nikwambie Bwana hataki waoga, hataki waoga, hataki waoga, hataki waoga, hataki waoga. TAG leo imejaa watu waoga wanaoangalia maisha yao, wanaoangalia atavaa nini, wanaoangalia atalala wapi. Na ndio maana hata wengi, hata makanisa ya kui, hata makanisa ya endi, nisikilize nikwambie, acha woga, acha woga. Wewe unapokuweko hapa kama mtu wa misheni, lazima uwe chombo cha kazi ngumu, uwe chombo cha kazi ngumu, uwe chombo cha kazi ngumu, uwe mashine ya kazi ngumu. Bwana anataka mashine za kazi ngumu, anataka mashine za kazi ngumu. Hataki Toyota Toyota, hataki Passo Passo, hataki vigari hivi vidogo ambavyo mtu akikisukuma kinalala, hataki bajaji bajaji, hataki bodaboda. Anataka vyuma vya kazi ngumu, anataka vyuma vya kazi ngumu, vya kike na vya kiume, kazi ngumu. Sema amina. Hata mwanamke ukiingia huku uwe chombo cha kazi ngumu. Bwana anaambia Yoshua, Bwana anamwambiaje Yoshua? Kabla ya kumwambia nitakuwa pamoja na wewe, maneno mawili yametangulia. Maneno gani?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, ndipo nitakuwa pamoja na wewe. Lazima uwe hodari kwanza na moyo wa ushujaa. Uwe hodari kwanza na moyo wa ushujaa. Uwe hodari kwanza, ndipo Bwana atakuwa pamoja na wewe. Uwe hodari kwanza. Bwana hataki waoga. Uwe hodari kwanza. Uwe hodari kwanza na moyo wa ushujaa, ndipo Bwana atakuwa pamoja na wewe. Uwe hodari kwanza na moyo wa ushujaa, ndipo Bwana atakuwa pamoja na wewe. Uwe hodari kwanza na moyo wa ushujaa. Anamwambia kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, nitakuwa pamoja na wewe, lakini uwe hodari. Angalia, usiende kushoto wala kulia, na neno hili lisitoke kinywani mwako, ndipo nitakuwa pamoja na wewe. Leo mijitu imegeuza, inamtaka Bwana awe na yenyewe kwanza. Hamna kitu cha namna hiyo. Nawaambia, mkiendelea na tabia ya uoga, mtaliua dhehebu lenu, mtaiua TAG. TAG haiuliwi na wazee waliotangulia. TAG na dhehebu linauliwa na kizazi husika, linauliwa na kizazi husika. Nimeulizwa na watu wengi, mzee, kanisa inaharibika huko wapi? Nikamwambia wanangu, nimeweka msingi hamtaki. Nikiongea mnasema misimamo ya Magembe. Kazi kwenu. Hakuna mahali uhamisho umeuletwa na kizazi kilichopita. Kizazi husika ndicho kinaleta umisheni wa kweli. Hautaletwa na wazungu kwenu. Umisheni hautaletwa na wamishonari. Hata wanapokuja ni kuchangia kidogo, lazima ifike mahali tunyanyuke wenyewe, tunyanyuke wenyewe, tunyanyuke wenyewe, tunyanyuke wenyewe. Acha uoga, acha uoga, acha uoga. Jesus, my God, my God, my God, Jesus, meu Deus, meu Deus, my God, my God. Bwana kalia katika Ezekiel akasema, Bwana akatafuta mtu atakayejenga boma na kusimama palipobomoka, lakini hakuona mtu. Sikiliza nikwambie, Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu, Bwana anatafuta mtu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. My Jesus, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, niseme na kizazi hiki. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nimalize lile uliniagiza kabla sijaja kwako Yesu, nisaidie, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, nisaidie Yesu. Jesus, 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 Jesus.
Jesus! Kwa nini maadui wafurahi Baba? Kwa nini maadui wafurahi? Yesu ingilia kati. Yesu shuka mwenyewe juu ya kanisa lako. Inua mashujaa, inua mashujaa Yesu, inua mashujaa. Wako wapi kina Daudi? Yuko wapi Samueli? Mbona hazaliwi Yesu? Mbona Daudi hazaliwi? Jesus. Jesus, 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 Jesus. Roho Mtakatifu ananizuia kuendelea. Naomba simama. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kuna Mungu anataka kuwainua watu. Mungu anataka kuinua watu leo. Ikasira matata. Shujaa wa Bwana leo wako wapi? Jesus, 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 Jesus. Yesu njoo. Mbona tunakufa Baba? Mbona kanisa linaangamia? Mbona watu wanaangamia? Simama Baba. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Inua mikono yako. Naliona wingu tayari. Naliona wingu. Naliona wingu linakuja juu yako. Naliona wingu, anza kuomba. Naliona wingu. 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 Naliona wingu. Haya, pokea roho ya ushujaa ya karabari baba. Ende anza kuomba jangobo ya karabari baba baba ya karabari baba baba. Na wewe uliyeko huko nyuma, yekaribaba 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 yekaribaba. Acha woga, iweni hodari, iweni hodari, iweni hodari. Asubuhi ya leo pokea roho ya ushujaa, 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 pokea roho, pokea roho, roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa mwanamke, pokea roho ya ushujaa, jiachilie, jiachilie, pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa. Lydia, Lydia, pokea roho ya ushujaa, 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 roho ya ushujaa, pokea, pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa, pokea roho, pokea roho ya ushujaa. Rafiki yangu, pokea roho ya ushujaa, ushujaa rafiki yangu, pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa. Leo Bwana anakuvika ushujaa. Pokea roho ya ushujaa mwanangu, pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa. Waoga hawafai, waoga Yesu hawataki, waoga Yesu hawataki. Lilian, pokea moyo wa ushujaa binti yangu, moyo wa ushujaa, moyo wa ushujaa, pokea moyo wa ushujaa. Pokeeni roho ya ushujaa kuliko shujaa aliyeua simba. Pokea roho ya ushujaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ushujaa, Roho ya ushujaa, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia. Pokea roho ya ushujaa, pokea roho ya ushujaa, roho ya ushujaa. Endelea kuomba. Wengine hawajajazwa, wengine hawajajazwa, wengine hawajajazwa. Pokea roho ya ushujaa, ushujaa mwanangu. Pokea roho ya ushujaa, ushujaa baba askofu, ushujaa baba. Tetezi wako yu hai bibi, tetezi wako yu hai mama. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Roho wa Bwana Yugare, rode gare, rode gare, tuanzie Igare, tuanzie Igare, rode gare, rode gare, rode gare, Igare, Igare ndio azuza yetu, Igare ndio azuza yetu, Igare ndio azuza yetu. Rode gare, rodene gare, rodene gare, rodene gare, watu wa umisheni.